Mahakama Kuu Masjala Ndogo Musoma imeridhia maombi ya baadhi ya wananchi wanaoishi katika vijiji vinavyozunguka mgodi wa North Mara, North Mara Gold Mine, kufungua shauri la kupinga kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini kwa jamii ya mwaka 2023. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Marline Komba kufuatia shauri la maombi iliyofunguliwa na wananchi hao Godfrey Kegoye, Gotora Chichake, Paul Bageni, Daudi Nyamhanga pamoja na Bogomba Chichake dhidi ya Waziri wa Madini na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Katika shauri hilo la maombi mchanganyiko namba 0000423, wananchi hao waliomba ridhaa ya mahakama ili wafungue shauri la maombi ya mapitio ya kimahakama kuomba amri za kutengua uamuzi wa waziri huo kutunga kanuni hizo na kuamuru kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Jaji Komba amefikia uamuzi huo baada ya kuridhika kuwa waombaji wamekidhi masharti ya kisheria kustahili kupewa ridhaa, yaani kuwepo hoja ya kujadiliwa, maombi kuwasilishwa ndani ya wakati uliobainishwa kisheria miezi 6 na kuonyesha maslahi walionayo katika suala husika. Wakati wa usikilizwaji wa shauri hilo, mawakili hao Kasim Gila akisaidiana na Kelvin Mtatina walieleza kuonyesha mahakama kuwa wateja wao waombaji wamekidhi vigezo hivyo. Hivyo Jaji Komba amewapa waombaji hao muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya uamuzi huo wa Agosti 12 mwaka 2024 kufungua shauri lao la maombi ya mapitio. Waombaji hao walichukua hatua hiyo baada ya Waziri wa Madini kuchapisha katika gazeti la serikali kanuni hizo, kanuni za wajibu wa wamiliki wa leseni za madini kwa jamii za mwaka 2023 GN, tangazo la serikali namba 409 la mwaka 2023 Juni 23 mwaka 2023. Kanuni hizo zimeweka mgawanyiko wa fedha za CSR kutoka kwa kampuni za uchimbaji madini baina ya vijiji vinavyozunguka migodi ya madini na halmashauri za miji, wilaya, manispaa au jiji katika maeneo ambako shughuli za madini zinafanyika. Zinaelekeza vijiji vinavyozunguka migodi hiyo kupokea asilimia 40 ya fedha hizo na asilimia 60 kwenda kwa halmashauri za miji, wilaya au manispaa au jiji husika ambako shughuli za madini zinafanyika. Hata hivyo, wananchi hao wanazipinga kanuni hizo wakidai kuwa zimepunguza haki yao kupokea na kutumia asilimia 100 ya pesa za CSR. Katika kiapo chao cha pamoja kilichounga mkono maombi yao ya ridhaa, walidai kuwa zinawaondolea umiliki kamili na kufaidika kwa asilimia 100 na fedha za rasilimali zilizotolewa na mgodi wa dhahabu wa North Mara kama sehemu ya wajibu wa kampuni hiyo kwa jamii. Pia walidai kuwa halmashauri za wilaya, miji na manispaa ambapo zimetengewa asilimia kiasi kikubwa cha fedha au rasilimali, yani asilimia 60, asilimia si sehemu ya jamii wenyeji wa eneo ambapo shughuli za uchimbaji madini zinafanyika. Vilevile walidai kuwa asilimia 40 ya fedha rasilimali zinazotolewa kwa jamii wenyeji kupanga na kutekeleza shughuli za kimazingira, kiuchumi, kijamii na za kiutamaduni ni kinyume na kusudio la sheria ya madini sura ya 123 iliyorejewa mwaka 2019. Hivyo aliomba ridhaa ili wafungue shauri la mapitio kuomba amri ya kutenguliwa na zuio la GN namba 409 la mwaka 2023 kwa madai kuwa wao kama miongoni mwa wajamii husika hawakushirikishwa katika mchakato wake na kwamba limevuka mipaka ya kisheria. Wajibu maombi waliweka pingamizi la awali wakidai kuwa shauri hilo lilikuwa limefunguliwa nje ya muda, lakini mahakama baada ya kusikiliza hoja pande zote ilitupilia mbali pingamizi hilo Julai 9 mwaka 2024 ikieleza kuwa lilifunguliwa ndani ya muda uliobainishwa kwenye sheria. Wakati usikilizwaji wa shauri hilo la maombi ya ridhaa, wakili wao Gila alibainisha masharti ambayo walipaswa kuyatimiza wateja wake ili kupewa ridhaa hiyo, huku akibainisha masharti hayo kuwa ni muda wa kufungua maombi, maslahi ya waombaji na kuwepo hoja ya kujadili. Kuhusu sharti muda ambapo hata hivyo lilikuwa limeshaamuriwa wakati wa usikilizwaji na pingamizi la awali la wajibu maombi, Wakili Gili alidai kuwa kanuni hizo zilichapishwa Juni 23 mwaka 2023 na kwamba waombaji walifungua ndani ya muda na miezi 6 kwa mujibu wa sheria. Katika sharti la maslahi ilirejesha, alieleza kuwa waombaji ni wakazi na vijiji vinavyozunguka mgodi wa North Mara na ni wanufaikaji wa fedha zinazotolewa na kampuni ya North Mara kama wajibu wa kampuni kwa jamii, kiuchumi, kijamii na nyinginezo. Kuhusu hoja inayohitaji kujadiliwa, wakati Gili alidai kuwa wameonyesha kitendo cha waziri kutunga kanuni kuwa ni kinyume cha kifungu cha 105 cha sheria ya madini namba 5 sura ya 123. Alidai kuwa kifungu hicho kinaeleza kuwa wanaopaswa kunufaika ni wakazi wa eneo ambalo shughuli za madini zinafanyika na kwamba kanuni hizo, hasa kanuni ya 4, inakiuka kifungu cha 105 cha sheria ya madini. Wakili Gili alifafanua kuwa kanuni ya 4 mabano A na B ya kanuni hizo zinazolalamikiwa imepanua wigo wa wanufaika wa fedha za CSR mpaka kwa manispaa, majiji na halmashauri, jambo ambalo ni kinyume na sheria mama ambayo iliwalenga jamii wenyeji. Alithibitisha kuwa hapakuwa na nafuu nyingine, kwani waombaji walishamwandikia barua waziri wa madini na wamekuwa na vikao vya kujadili suala hilo na mgawanyiko huo wa asilimia 40 kwa 60, lakini barua hiyo haikujibiwa na vikao havikuwa na havikuzaa matunda, hivyo wakaamua kutumia mahakama. Upande wake, wakili wa serikali mwandamizi Kitia alipinga maombi hayo huku akirejea uamuzi wa kesi kadhaa alizoamriwa na mahakama hiyo, akidai kuwa mahakama iliongeza sharti la 4 kwamba ili kupewa ridhaa kufungua shauri linalokusudiwa ni lazima waombaji wawe hawana njia mbadala ya kupata nafuu zinazolalamikia. Vilevile, wakili Turoke alidai kuwa kanuni hizo hazikiuki kifungu cha 105 cha sheria ya madini, bali hukamilisha kifungu cha 129 cha sheria hiyo kinachomtaka waziri kutunga kanuni. Alidai kuwa kifungu cha 105 kinaelezea kuwa CSR sharti zielekezwe kwa maeneo ambako shughuli za madini zinafanyika na kwamba maeneo hayo husimamiwa na serikali za mitaa zikiwemo manispaa, majiji na halmashauri. Hivyo alidai kuwa kanuni ya A kifungu AB huakisi kifungu cha 105 cha sheria ya madini na kusisitiza kuwa kifungu hicho cha sheria hakijakiukwa kwa kuzingatia kuwa wanufaika wanaotajwa katika kanuni hizo ni halmashauri ambapo waombaji wanaishi. Wakili Turoke alihitimisha kwa kuomba mahakama ione kuwa hakuna hoja ya kujadiliwa na kwamba hawawezi kusema kuwa hawana namna mbadala kwa kuwa kilichofanywa na waziri kimeelekezwa kwenye sheria.